Yo, moja ya maprodusa wakubwa sana hapa Tanzania ni S2kizzy. Amefanya mahojiano mbalimbali na kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz na production mbalimbali ambazo amekuwa akizitengeneza kwa mikono yake pamoja na energy kubwa ambayo amekuwa akiiwekeza. Vimekuwa vikionyesha impact ya kutosha sana. So S2kizzy amefunguka mengi sana kuhusiana zaidi na project ambazo zimekuwa ni international, na sasa hivi wanamuziki wa hapa nyumbani Tanzania wako katika system nzima ya kutaka kutengeneza nyimbo zitakazowafikia mataifa mengine ikiwemo UK pamoja na USA. So plani hii ikiwa madhubuti kabisa, miongoni mwa wasanii ambao wanaitengeneza na kuipush kwa ukubwa ni Diamond Platnumz ambaye ni rafiki na familia kabisa na S2kizzy. So kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea, lakini pia S2kizzy ameeleza namna ambavyo sometimes pia huwa wanapishana na Diamond Platnumz pale ambapo anatengeneza nyimbo mbalimbali, especially inapofika katika engo nzima ya kufanya mixing na mastering. Kwa muda wanapishana, wanakwazana mpaka inafika time hawazungumzi kabisa, lakini ni bora ya kuwa na tofauti katika kazi, yani mnagombana lakini katika issue ya kazi zaidi. So S2kizzy pia ameeleza passion pamoja na nguvu, lakini pia akili kubwa, energy na kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikiwekeza kuhakikisha kwamba anafikisha mbali muziki wa Tanzania kwenda international, na lengo kubwa ni kutaka kujiongezea kipato, lakini kutangaza pia taifa huko katika mataifa mengine. So ambapo watu wengi pia wamejaribu kutoa comments mbalimbali kwa kuwa wanaamini ili muziki uwe wa kimataifa inatakiwa kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika zaidi, ikiwemo investment pamoja na teamwork. Pia ni vitu vya msingi sana kuhakikisha muziki unafika international. Of course kumekuwa na wasanii mbalimbali ambao pia wamekuwa wakijitahidi na kufika katika levels ambazo Diamond Platnumz amezifika, bado wanaendelea kujikongoja na wengine wanaonekana kabisa maamuzi yamekuwa ni ya hali ya juu katika kutaka kufikia ule ukubwa zaidi internationally. Wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, ukizungumzia East Africa kwa ujumla, wameshaishika, lakini pia baadhi yao akiwemo Diamond, Rayvanny pamoja na Harmonize, baadhi ya sehemu Afrika na pengine Afrika yote wanatambulika, na hii ni kutokana na power ambayo inawekezwa katika energy ya muziki pamoja na kufanya collaborations na wasanii kutokea kwenye angles na mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika lakini pia nje ya Afrika. Hii imekuwa ikiongeza wigo mkubwa wa wao kuzidi kutambulika internationally zaidi. So S2kizzy amegusia na kuwataka wasanii waendelee kufanya investment kubwa ikiwemo fedha pamoja na production, ukizingatia quality pia ni vitu ambavyo internationally vimekuwa vikikubalika zaidi. So kwa njia hizi wakifanya itakuwa ni rahisi sana kwa muziki wa nyumbani Tanzania kuzidi kupiga hatua internationally. Lakini mbali na hayo pia tumeweza kuona namna ambavyo ameeleza changamoto nyingi na jinsi ambavyo kumekuwa kuna vikwazo mbalimbali bado havijakaa sawa, na hii yote anaamini ni katika njia ambazo wanakuwa wanajifunza wasanii pamoja na wao maproducer katika kuelekea the way to global. Tunafahamu kwamba wasanii kama Vanny Boy, Rayvanny, nyimbo zake ambazo zimepeleka global zimepita katika njia ya Pluto Republic, nazungumzia mikono ya S2kizzy, lakini pia ngoma nyingi, asilimia kubwa naweza nikasema 90 zilizofanyika zimepita katika mikono yake. So proud kwake, big shout out kwa S2kizzy Zombie. Hii ni Tanza Live TV. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na usisahau ku turn on notification ili usipitwe na habari pamoja na trending news. Always we OJ